Naitwa ASP Magayane, ni kaimu RTO Kagera, DTO Bukoba mjini. Lengo kuu leo nilikuwa naongea na madereva juu ya umakini wanapokuwa barabarani, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi mabasi mengi hayalali kwenye vituo kama ilivyokuwa zamani, kwamba ikifika sehemu fulani inabidi wasubiri mpaka kukuche ndo waendelee na safari. Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza juu ya umakini ni nini wafanye wanapokuwa barabarani, kwa sababu udereva wa mchana na udereva wa usiku kuna vitu ni vitu viwili tofauti. Madereva wengi wa mabasi kwa Tanzania hii walishazoea kuendesha mchana. Sasa hivi ilikuwa akifika, kwa mfano mabasi yanayokuja Bukoba yalikuwa yanakuja yanaishia Kahama saa 4 usiku na saa 6 usiku. Lakini sasa hivi hawalali tena Kahama, wanaunganisha kuja moja kwa moja mpaka mwisho wa safari. Na hii barabara yetu inayokuja huku kuna magari ni mengi, hasa malori ambayo yanasafirisha mizigo kwenda nje ya nchi. Wawe makini sana katika udereva wa usiku, kwa sababu usiku kuna changamoto. Kwanza ukikutana na malori mengi unakuta mwanga ni mara chache sana, unakuta madereva wa malori kukubaliana na ile hali ya kwamba mwanga, unakuta wengine wameweka ma spotlight. Kwa hiyo unakuta wamewasha kiasi kwamba kumpunguzia dereva aliyeko mbele yake, wakati mwingine kunakuwa na ubishi wa kidereva. Alafu kitu kingine, kuna magari yanayoharibika njiani na unakuta pengine alama zile hazionekani vizuri walizoweka kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii gari imeharibika usiku. Kwa hiyo nilichokuwa nawasisitiza ni umakini zaidi wanapokuwa wanaendesha usiku. Overtake nayo ni kitu ambacho kimesababisha sana madhara au ajali nyingi za barabarani, kwa sababu unakuta madereva wengi wana overtake bila kuchukua tahadhari kwamba je, huyu nampita mbele yangu kuko salama, napokwenda kuko salama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa, nilivyokuwa nawaelekeza kwamba ni usiku wawe makini kwenye kuovertake, wawe makini kwa spidi wanayokwenda, wasione kwamba labda polisi hawapo, wapo, lakini ule umakini wa kwao wao wenyewe wajue kwamba wamebeba roho za watu na wao ni madereva ambao wamesomea. Kwa hiyo watumie ule usomi wao waliosomea kuendesha magari kuhakikisha kwamba wanafikisha roho za abiria wakiwa salama, na wao wenyewe wanafika kwenye mwisho wao wa safari wakiwa salama, kuepusha ajali na uharibifu wa mali za wale matajiri ambao wamewaajiri. Sisi polisi tuko kamili, tumejipanga. Kwa hiyo changamoto ya barabarani sisi tuko tayari, tutaikabili na tunaendelea nayo, na tulikuwa tunaikabili hata kabla ya madereva kuendelea kuanza safari za kutembea mpaka mwisho wa safari. Sisi siwezi kusema ni kwamba si kutakuwa na changamoto ya nini, hapana. Sisi kama kikosi cha usalama barabarani tuko masaa yote, tuko barabarani kuhakikisha kwamba abiria na magari yanafika salama na abiria wote wanafika salama bila matatizo yoyote. Taratibu na sheria inaruhusu taa kwamba unapoendesha barabarani inatakiwa uendeshe kwa taa za namna gani. Kwa hiyo wazingatie hilo kwamba unapokuwa unapishana na mwenzako ni lazima uweke mwanga ambao utamwezesha dereva mwenzako kuona vizuri pale anapopita na sio kumkwaza, kuweza unaweza kusababisha ajali, kwa sababu ukimulikia taa full light unaweza kusababisha yule dereva unayepishana naye akaingia kwenye shimo au akapita pembeni. Niwaase madereva kwamba matumizi ya taa ni kitu cha msingi sana katika uendeshaji wa usiku.
Mwenzangu kaanza asubuhi Dar es Salaam. Kwa kaja nayo gari mpaka Singida. Kufika Singida nikachukua mimi gari. Nikaja nayo mpaka Kahama. Kahama pale mwenzangu muda huo alikuwa amepumzika. Kutokea Kahama akachukua gari mwenzangu tena akaja nayo mpaka Nyakanazi. Nyakanazi nimechukua mimi ndo nimefika hapa. Kwa hiyo yani ni changamoto za barabarani kweli, kama ulivyosema awali kwamba usingizi kweli huwa hauna dereva, lakini kikubwa ni kupeana ule muda mzuri wa kupumzika, ambao kwa kweli unapokuwa umebeba roho za watu afande, inahitaji umakini mkubwa sana, kwa sababu zoezi la usiku usiku nao ni usiku, kwa sababu huwezi kuendesha safari ya mchana na usiku. Usiku ni usiku, na usiku kuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama wenye malori, unaweza kukuta wenye malori kukupunguzia taa, mbishi kukupunguzia taa. Sasa yani inakulazimu uwe makini kwenye upunguzaji wa spidi, hususan labda unapokutana na malori zaidi ya mawili au matatu. Kwa hiyo unatakiwa umakini sana juu ya hilo. Kwa kweli malori ndio changamoto kubwa kwa safari za usiku. Kwa jina naitwa Jumanne Isa, dereva Fresta basi.
Dar natoka saa 12 kamili na hapa kama unaona nimeingia sasa hivi saa 12 kamili. Kwa sisi tunaona ni kama kidogo tunapata, kwa mfano kwa sisi watu wa Bukoba naweza kusema kidogo tunapata ahueni ya kupumzika. Kwa mfano kama sasa hizi hapa nina muda mrefu wa kupumzika, nitaingia nitalala mpaka kesho asubuhi nitakapokuja kuanza safari yangu. Kwa kweli mimi nimelipokea vizuri.